Mimi mwenzio sasa hivi kitu ambacho kipo akilini mwangu ni mwanaume akiwa na hela tunakubali naolewa naye. Akisha kuwa na hela tu ndugu yangu, aje ana hela yake, mimi ndugu yangu ninaolewa. Nimechoka kudangi dangi. Mama. Mambo mengi. Sasa unakaa unasubiria mtu aje aje. Unaambulia nini sasa? Kwa sababu mimi nimechoka mamangu, yani mtu anayekuja tu ana hela yake mama, mimi naolewa mama. Nimepata mchumba nakuletea mamangu, mimi nimepata mchumba. Shughuli inaisha mama. Hela yake tu mama, mwanaume yoyote mwenye hela mimi naolewa. Haya mama, basi baadaye. Kaka vipi?
Ah, samahani. Unajua nilikuwa napita nipishana na wewe hapa. Nikaona mshepu. Dada umejaliwa. Sasa kupita nikataka kula kwa macho. Katika kutaka kula kwa macho nilipokuwa naenda, nikasikia simu unaongea. Mwanaume mwenye hela mimi, akiwa tu na hela mimi fresh.
Ananioa, ananioa.
Ah, sasa mimi nikaona jamani, huu utani. Kwa hiyo hela tu mtu akiwa na hela safi.
Mimi baba, mimi mwanaume akiwa na hela tu sasa hizi baba. Twende twende tunavutana.
Bwana we. Biashara imeisha.
Shughuli maisha.
Kwangu pale pale pale. Na hela ninayo. Umeona?
Aha, kumbe unakaa pale. Basi kaka haina shida.
Ni kweli.
Kama unakaa pale na una hela, twende baba.
Tuena Zari la mental limetokea wakati mimi nimetoka kitaa.
La mentali. Hebu kwanza. Subiri kwanza, subiri. Jamaa.
Mama la mama.
Oh mama mia.
Sasa sikiliza.
Mama la mama ndio mimi, mama mia.
Mwa.
Sasa sikiliza jamani, kwambie kabla hatujafika pale maskani kwako pale.
Ndio. Ndio.
Hebu tukubaliane kwanza, shilingi ngapi unayo?
Kwa sababu unataka hela?
Ngapi?
Mwanaume mwenye hela?
Nataka hela. Mwanaume mwenye hela.
Yaani kuhusu hela.
Sasa mwanaume ambaye ana hela mimi wa nini?
Kuhusu hilo usijali mama. Usijali.
Tukubaliane kabisa kabla hatujafika pale tuchukue.
Usijali. Usijali. Hii hapa 1100. Hii hapa mamangu. Yaani nimeona nisibakiwe na kitu. Yaani nitoe zote. Yaani ili nisibakiwe na, yaani hela zangu zote ndo nishatoa. Haina shida. Shika mamangu.
We jamaa, kuwa serious.
Nini? Sasa usio umesema unataka mwanaume mwenye hela.
Kuwa serious. Yaani kwa akili yako hii 1100 mimi naendana na 1100.
Umesema unataka mwanaume mwenye hela dada, hii si hela.
Kaka naomba ushike adabu yako na adabu ikushike. 1100 mimi wakunipa 1100 mimi.
Ngoja. Kwa sio hela hii.
Pumbavu wewe.
Dada wake na adabu.
Wewe kwenda zako huko.
Dada, wewe twende. Dada samahani. Mashallah. Mambo vipi? Salama kabisa.
Safi.
Bie.
Sana.
Baridi barafu.
Sana.
Sawa sawa. Sasa mama, una bahati kubwa sana. Umenielewa bwana? Yaani umekutana na mtu mzito, mtu mkubwa. Umeona? Yaani hapa ndipo kwanza nakupenda.
Hoba.
Kabla sianza sasa kujielezea sifa zangu. I love you.
Asante baba.
Ehe, kwa umenikubali?
Wewe endelea kuongea mambo kukubali hapana kwanza. Kukubali kwa nini?
Umeona bwana? Kwa sifa yangu kubwa, una bahati. Umenielewa? Kuongea na mtu kama mimi.
Wewe.
Umenielewa? Mimi sio mtu ovyo ovyo bwana. Yaani huwezi kujua. Yaani huwezi amini kabisa. Yaani umri nilionao sasa hivi nina wadhifa mkubwa sana serikalini. Yaani serikali inanitegemea. Mimi ni balozi. Kwa mimi serikali inanitegemea. Yaani Mama Samia anakaa pale Ikulu, jicho lake lipo kwangu. Umenielewa?
Wewe kumbe wewe ni balozi.
Ah, balozi mimi.
Simdharau usiyemjua.
Umeona bwana?
Yaani mimi bwana unaongeongea sana bwana, mimi nimeshakukubalia.
Sasa.
Yaani mimi na wewe sasa hivi, lakini sasa wewe ni balozi wa wapi?
Pete na kidole.
Wa nchi gani?
Aha. Mimi hapa. Mimi bwana kusema ukweli ni balozi wa nyumba kumi hapo mtaani kwetu. Umenielewa? Ni balozi wa nyumba kumi. Yaani huwa hizi kesi kesi hizi wazee wakigombana na nini wanakuja kwangu. Umeona? Sisi watu wadogo yaani tuna wadhifa mkubwa. Umenielewa? Yaani nyumba kumi zote zile pale.
Bwana wewe unapiga kelele bwana.
Mimi ndo balozi.
Wewe bwana wewe bwana, wewe bwana.
Umeona? Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho ukijui. Yaani mimi ni balozi. Kwa hizi hela ndogo ndogo hizi 500, 2000, 1000 moja za watu kuja kuchukua barua pale. Kwa mama nitakutunza. Kila siku utakuwa kwa chips yake. Yaani hiyo imeisha.
Wewe koma ukomae. Koma. Unajishaua una wadhifa mkubwa serikalini, kumbe balozi wa nyumba kumi.
Balozi ndio.
Na mabalozi wa nyumba kumi wanamwaga kesi za ajabu ajabu ambazo hazina kichwa wala miguu. Mimi wewe nikupeleke wapi?
Nipeleka Tabuza kwa Mpalange. Niko tayari kabisa.
Ovyo.
Ai ana wowo kwa Mpalange twende wote baba. Wewe.